Ya moja ya stori iliyokuja kwa kasi katika wiki iliyopita ni stori ya jamaa ambaye anafahamika kwa jina la BARTHAR Engonga kutokea Guinea. So tuliweza kuona video zake alizokuwa akifanya mapenzi na wanawake tofauti tofauti zikiwa zimevuja kwenye mitandao ya kijamii. So inaaminika moja ya wanawake aliyokuwa amefanya nao mapenzi walikuwa ni zaidi ya 400. So mambo yalikuwa hot sana huko mitandaoni. So nafikiri hii kitu bwana iliwafanya watu wabaki midomo wazi kutokana na listi ya baadhi ya wanawake ambao alikuwa akifanya nao mapenzi huku akiwarekodi videos. So moja ya wanawake ambao walikuwa amefanya nao mapenzi ni wanawake wa viongozi tofauti tofauti. Yaani naweza nikasema ni wanawake ambao walikuwa wanamilikiwa na baadhi ya watu ambao wapo katika serikali za juu. Kwa mfano mke wa naibu waziri mkuu, pia mke wa rais, pia mshikaji alipiga mpaka mke wa mchungaji wake na mke wa bodyguard wake. So hii ilikuwa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini naweza nikasema baada ya haya yote kutokea, so kulikuwa na kesi ambayo hiyo kesi ilikuwa imefunguliwa, lakini naweza nikakwambia kesi ilikuwa ngumu kwa BARTHAR kwa sababu hao wanawake ambao walikuwa akifanya nao mapenzi ilionekana ni wanawake ambao tayari walikuwa wanajielewa wala hakuwabaka. So moja ya mashtaka ambayo yalimkabili BARTHAR kama ingetokea hao wanawake ambao walikuwa anafanya nao mapenzi. So na katika video hizo bana, inaaminika BARTHAR wakati anafanya mapenzi na hao wanawake alikuwa hajatumia kinga. So hilo lilikuwa ni kosa la kwanza. Baada ya kuvuja kwa hizo videos, alitiwa mikononi mwa sheria na ndipo wakafanya taratibu za kwenda kucheki afya yake, kujua kama huyu mtu yuko vipi, ana magonjwa au hana magonjwa ya zinaa. So mshikaji kama angekutwa ana magonjwa ya zinaa, basi angehukumiwa kwa kuweza kufanya mapenzi na wanawake tofauti tofauti na ili kuambukiza magonjwa ya zinaa. So katika vipimo ilionekana BARTHAR yuko fresh kwenye engo zote za mwili wake, hana magonjwa ya zinaa. So kesi BARTHAR akawa ameshinda na pakawa hakuna kesi. So ikiwa ni Jumapili, unaambiwa lile sakata la video 400 limechukua hatua nyingine tofauti. Tetesi zinadai kuwa mke wa mkurugenzi mkuu wa aliyefutwa kazi wa shirika la kitaifa uchunguzi wa fedha la Equatorial Guinea ANIF, BARTHAR Ebang Engonga amenaswa katika mahusiano ya nje ya ndoa baada ya video moja ya ngono yenye sura yake kusambaa Twitter leo asubuhi. Video hii yenye sura ya mke wa BARTHAR imesambaa Twitter na kwenye mitandao ya kijamii Afrika, huku wanaume wakitumia kama njia ya kusema sio tu mume wake alisaliti ndoa yake, hata mke wake ni msaliti pia. Hakuna aliyekuwa innocent kati yao. So tetesi zingine zinadai kuwa labda wawili hawa walikuwa kwenye open marriage, yani ndoa ya wazi, kuwa kila mtu anaweza kuwa na mahusiano na mtu wa nje. So ipo hivyo. So hizo ni moja ya story ambazo tumebahatika kuwa nazo siku ya leo. So nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.